Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
E bana, hii ni time ya Ayo TV na millardayo.com. Tumekutana na mbunifu wa mavazi wa kimataifa, si tu kwa kumjua Tanzania ila ni wa kimataifa. Na moja kati ya vitu ambavyo amebahatika ni kwamba ameweza kutembelea hifadhi za misitu akiwa na wakala wa huduma za misitu Tanzania. Tutapiga naye story. Huyu si mwingine ni Sheria Ngowi. Bana kaka, mambo vipi?
Salama kiongozi.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Uko good katika muonekano.
Mungu mwema kabisa.
Hongera.
Asante.
Sawa, labda pengine mtu anaweza kujiuliza swala la ubunifu wa mavazi na swala la mazingira ama utalii ndani yake linakaaje hapo?
Ubunifu ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho au kusomea. Tunaposema nini hifadhi ni nature, yani vitu ambavyo ni asili, yani ni vitu Mungu ambavyo ameviumba ili sisi tuweze kuishi. Kwa sababu kwa kutumia hii nature ilivyo ndo tunaweza tukapumua, tukala, tukalima na kila kitu. Kwa hiyo ardhi kama ardhi ndio suluhisho la kila kitu katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye nature ni kama tunarudi nyumbani. Ndio.
Na labda katika swala zima la ubunifu, yale mawazo ya kusema ngoja sasa nikabuni vazi fulani ama kitu fulani, unakuwa unayatoa wapi?
Unapata inspirational kutoka katika vitu mbalimbali. Yani mazingira mbalimbali. Unaweza ukaenda baharini ukapata inspiration, unaweza ukaja kwenye msitu ukapata inspirational, kwa sababu vitu vingi ambavyo unaona vimetengenezwa au vimeundwa vyote vimetokana na vitu ambavyo viko vya asili. Umeona? Kwa hiyo kama rangi, unapoona huu uoto asili ambao ni wa kijani, nayo ni creativity. Unapoenda kuunda kitu unasema nataka iwe kijani ya kitu fulani, nataka iwe rangi ya udongo fulani, nataka iwe na rangi ya tumbaku. Vyote vimepatikana kwenye uoto wa asili.
Na labda pengine changamoto kubwa gani hasa unakumbana nayo wakati wa kufikiria ama kutafuta kitu fulani kwa ajili ya ubunifu?
Changamoto kubwa ni kupata muda. Wachana na muda ni kupata peace of mind kwa kila kitu, kwa sababu unapokuwa na peace of mind ndio akili nayo inafanya kazi. Na kwenye kucreate mara nyingi akili inafanya kazi sana unapokuwa mwenyewe na nyakati za usiku, kwa mimi. Yeah.
Na labda pengine je, Watanzania wanauelewa juu ya swala la ubunifu na hata wale wabunifu wenyewe wa Kitanzania?
Wanaelewa, ndio maana unaona industry inakuwa. Ni kwamba tulikuja tukakuta kuna challenge nyingi, tukafungua njia, wengine nao wanapita, lakini bado safari ndefu, lakini tutafika.
Kwa haraka haraka tu, watu gani maarufu ambao tayari ushawavesha?
Ni watu mbalimbali, viongozi, wafanyabiashara, wasanii, watu wa maofisini ambao wameajiriwa na watu wengine mbalimbali, wa kawaida, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo.
Na labda kiongozi mmojawapo tu kwa Tanzania ama msanii.
Kiongozi ambaye mkubwa ambaye nilishamvalisha ni rais mstaafu Kikwete. Na tukija kwa wasanii akina Diamond na watu wengine mbalimbali. Ndio.
Umeletwa huku, umekuja huku.
Hata Millard Ayo by the way. Yeah.
Umekuja huku, umetembelea hifadhi na mambo mengi umeyashuhudia. Labda sasa wale ambao wanatamani kujifunza kutoka kwako, pengine unaweza kuambia neno gani?
Kwenye hifadhi. Nachoeleza kwamba tuna utajiri mkubwa sana, utajiri wa ndani, na kusema kweli nchi yetu imebarikiwa sana. Kuna vitu vingi sana, usisubiri kusimuliwa, ni kwenda, kwa sababu hata gharama zenyewe ni ndogo sana kwa mzawa. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kujifunza, ni vitu vingi ambavyo unaenda kuona na kuzidi kuwa na ule uzalendo wa nchi yako na kujivunia zaidi.
Ni miongoni mwa watu maarufu ambao wamepata bahati ya kutembelea katika hifadhi mbalimbali mkoani Tanga. Hii ni Ayo TV na millardayo.com, ripota yako Mikandaba, nyuma ya kamera Kiwadala. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii mingine hiyo kupitia website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo.